Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Ni mimi ndugu yako yule ile Samwel Matole, ni mwalimu na mwinjilisti. Bwana amenipaka mafuta kufanya huduma ya kufundisha na kuseminisha ndani na nje ya Tanzania. Karibu sana katika darasa letu zuri la Relationship Antidote Seminar. Antidote ni kiua sumu, dawa inayowekwa kuua sumu. Kama mtu amekunywa sumu ili asizurike, huwa kuna dawa inatafutwa ili kuua ile sumu, hiyo inaitwa antidote. Kwa hiyo Relationship Antidote Seminar ni aina ya semina za mahusiano zinazolenga kuua sumu iliyopandwa katika maarifa mengi, katika mahusiano mengi. Watu wengi sana tumepewa sumu nyingi sana kwa kupitia mafundisho mbalimbali kuhusu mahusiano, na sasa unaona e, ndoa divorce, kuachana kunafanyika kabla hata watu hawajaingia ndani ya ndoa kwa sababu ya aina ya maarifa ambayo tumeyapata. Karibu katika darasa hili upate vitu vya kukusaidia. Leo nina mada nzuri sana na natamani ukaribishe ili kwamba tuende pamoja. Mada yenyewe ina kichwa kinachosema mambo ya kuchunguza kwa mtu yoyote kabla hujaanza naye safari ya uchumba kuelekea ndoa. Ni vizuri sana uyafahamu haya mambo kwa sababu ni ya muhimu sana. Watu wengi wamejikuta wanaingia katika mahusiano pasipo kujua, pasipo kuchunguza baadhi ya mambo ya msingi. Mwisho wa siku wamekuwa na changamoto nyingi katika ndoa zao, lakini naamini kwa kuyajua mambo haya Mungu atakusaidia wewe, hautakosea wala hutakutana na changamoto ambazo wengine wanakutana nazo. Jambo la kwanza la kuchunguza, hali ya kiroho. Chunguza hali ya kiroho ya mtu unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano. Hapa angalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha unajua huyu mtu anaamini katika nini, anasali wapi, anasali wapi, anaenda kanisani mara ngapi kwa siku, huyu mtu anajifunza neno la Mungu kwa kiwango gani ndani ya wiki, mwezi, mwaka. Tafuta kujua, muelewe huyu mtu, mjue vizuri, jua hali ya kiroho, anaamini katika nini, kiroho yukoje huyu mtu eh? Anasali wapi, anaamini katika nini? Ni vizuri sana kuelewa haya mambo, kwa sababu watu wengi wanapuuza, kwa sababu unaweza kujikuta unaingia kwa mtu ambaye yeye haamini katika kwenda kanisani, anaamini katika mizimu, alafu wewe umeokoka unaamini kwenda kanisani. Mkiingia kwenye mahusiano ninyi wawili, nini kinachotokea? Unakuwa umeinunua vita pasipo wewe kujua. Yani unaingia kwenye vita wakati ulitakiwa kufanya research, ufanye utafiti kabla. Mwisho wa siku unaanza kuwa na kazi ya kukemea, kazi ya unaanza kudili kushughulika na maroho ambayo ulitakiwa kujua tu kabla. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua, lakini pia jua hali yake ya kiroho. Kuna wengine unakuta kabisa familia yao wanasumbuliwa na mizimu, wanasumbuliwa na mapepo, wanasumbuliwa na maroho fulani. Ni vizuri ukajua, hata kama unaingia basi ujue namna ya kukabiliana nayo. Usipuuze swala la kutaka kumjua huyu mtu kiroho yukoje. It's very important, ni muhimu sana ijue hali yake ya kiroho. Lakini jambo la pili la kuzingatia katika safari, kabla hujaanza safari ya uchumba, hakikisha unajua historia yake na ya nyumbani kwao. Si vizuri kuingia na mtu kwenye mahusiano ambaye hujui historia yake. Hakikisha unajua historia yake, amezaliwa wapi, kwao wako wangapi, katika makuzi yake amekutana na changamoto gani? Je, amelelewa na baba mmoja au amelelewa na wazazi wote au amelelewa tu na mama au amekulia kwa bibi? Haya yote ukiyaelewa, kuna namna yatakusaidia utakapoanza kuhusiana na mtu, kwa sababu katika tafiti inaonyesha binti aliyelelewa na mama kuna baadhi ya vitu fulani ana miss, lakini pia aliyelelewa na baba pia kuna vitu fulani anakosa. Ukielewa historia yake ni rahisi sana. Tamani kujua, je, kuna matukio yoyote ya kihistoria ambayo amekutana nayo yaliyowahi kumjeruhi moyo, kwa sababu yale matukio pia yana nafasi. Si vizuri sana lakini wakati mwingine kujua kama aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya hapo mwanzoni na kama alijeruhika, ni vizuri pia kujua, kwa sababu unapoingia itakusaidia wewe kuplay part, kuwa kama mfariji wake, kuponya yale majeraha. Ukielewa mtu kama aliwahi kuwa na majeraha itakusaidia namna ya kushughulika kutibu yale majeraha. Lakini unaweza ukaingia kwa mtu ambaye tayari alikutana na historia fulani, akakutana na matukio yaliyomjeruhi. Ukiingia kwake pasipo kujua, unaweza kuwa unafanya jambo fulani, reaction yake Hareact kwa sababu umemtendea lile jambo, lakini anareact kwa sababu ya kumbukumbu ya kile alichowahi kutendewa. Na haya yanawakuta watu wengi sana. Unashangaa mtu anakuwa mkali tu, umemweleza jambo zuri tu kwa nia njema, lakini anakuwa mkali. Kwa nini? Kwa sababu anakumbuka maumivu ya historia ambayo aliwahi kupitia. Kwa hiyo ni vizuri sana ukatamani kujua historia ya huyu mtu, historia ya nyumbani kwao. Hapo nimeeleza wamezaliwa wangapi. Hizi wakati mwingine, na haya yanapaswa kuulizwa wakati wa urafiki, lakini kwa sababu watu tunachanganya, tunaanza kuyauliza, tunajikuta tunayauliza kwenye uchumba. Sasa umeingia kwenye uchumba, unamuuliza kwenu mko ngapi? Anakwambia sisi tulizaliwa 15. Sasa vipi? Umepata kujua tayari mko kwenye uchumba, mnaachana au inakuwaje? No, unakuta watu wengi wanavuruga sana mambo, wanaachana bila sababu, kwa sababu maswali ambayo tulipaswa kuyauliza kwenye urafiki tumejisahau, tumeyauliza kwenye uchumba. Ukitaka kujua zaidi umuhimu wa urafiki, fuatilia video yangu, nimefundisha vizuri sana kwenye video ile ya uchumba, nimeeleza kipengele cha urafiki, namna ambavyo inaweza kukusaidia ukianza na urafiki. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua historia, usipuuze swala la kujua historia ya huyo mtu unayetaka kuhusiana naye. Fanya tafiti, itakusaidia. Lakini jambo la tatu, uliza maono yake. Uliza maono yake, ujue kazi yake huyu mtu kabla. Ni vizuri kujua kazi au maono ya mtu ambaye unataka kuhusiana naye. Sawa, ni mchumba, lakini muulize kwanza kabla hujamkubalia, wewe una maono gani au wewe unafanya kazi gani? Ni vizuri sana kujua. Watu wengi wamejikuta wanahusiana na watu ambao hawajui hata wao wanaelekea wapi. Mwisho wa siku ukihusiana na mtu ambaye hajui anakoenda, hata wewe ukimfuata mtapotea mwisho wa siku. Kwa hiyo ni vizuri uwe na mtu ambaye anaona picha, anajua ya yeye anakokwenda, lakini ni vizuri pengine awe hata na kitu ambacho anakifanya, awe anajishughulisha na kazi fulani, pengine kazi inaweza kumsaidia kujua wapi anaelekea. Watu wengine wameingia kwenye mahusiano na watu, unamkuta mtu hana chochote, hana kazi ya kufanya, hana maono, hana hiki. Mwisho wa siku binti amegeuka, mabinti sasa ndo wanageuka kuwa wafadhili kwa wanaume. Unamtumia hela ya vocha kidogo 10,000 elfu ngapi, yani wewe ndo unamsapoti mtaji na kila kitu. Sasa sisemi ni vibaya, lakini kwa asili mwanaume hajaumbwa kusapotiwa na I mean, hajaumbwa kuwa financed, kupewa msaada wa kifedha kutoka kwa mwanamke. By nature haiko hivyo. Sasa simaanishi kwamba ni vibaya akiomba msaidiane kama kuna project anataka kufanya au kama kuna mradi anataka kufanya akaomba support. Kama moyo wako unakupa kupenda, ni bora ufanye, lakini usimsaidie mchumba wako kwa lengo kwamba nataka nitamuoa au atanioa ndio maana natoa hii pesa. Lazima uwe na mipaka kwenye masuala ya mahusiano. Saidia kidogo kile ambacho unachoweza, lakini ukisema usaidie sana, basi ujue unatoa sadaka. Lakini usifanye hivyo kwa lengo kwamba unataka umteke, umshike ili kwamba akuoe baadaye. Kwa hiyo ni vizuri kama una kijana wa kiume au una mchumba, mpe changamoto. Unaweza ukampa fedha sawa, lakini mpe changamoto, ajishughulishe, awe na kitu cha kufanya, itakusaidia sana, itakuwa nzuri. Lakini binti usio unatoa pesa kila wakati kila wakati, ameishiwa na kuomba, ameishiwa na kuomba, hapana, usifanye hivyo. Lakini kama kuna kazi, kuna project ameifanya, ameipata, anataka kufanya, labda pengine hana mtaji, kama unacho unaweza ukamsapoti, sio mbaya, lakini usapoti kwa nia njema, usisapoti kwa makusudi ya yeye kuja kukuoa. Ni vizuri sana ukaelewa jambo hili kwa sababu limewaumiza watu wengi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba unapaswa kuolewa na mwanaume ambaye ana maono au anajishughulisha au ana jambo fulani. Ni vizuri pia ukajua kazi yake, ujue anachokifanya. Unashangaa umejikuta tayari unaolewa na mtu kujua kazi yake, alafu unafika ndani anakwambia mimi ni jambazi. Sasa inakuwaje? Mwisho wa siku na wewe inabidi uwe jambazi msaidizi, kwa sababu kwa asili mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo ni vizuri sana haya mambo kuyajua kabla hujaanza safari. Lakini jambo la nne la kuchunguza kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya uchumba au ndoa kwa ujumla, ni vizuri uangalie hali ya mahusiano yake na watu wengine. Chunguza huyo mpenzi unayetaka kuanza naye safari anahusianaje na watu wengine. Kwa mfano, kuna kauli nimekuwa nikizisikia, unakutana na binti anakwambia, yani mimi sina rafiki wa kike kwa kweli mimi yani kuliko kuwa na rafiki wa kike bora niwe na rafiki wa kiume tu. Kwa hiyo unakuta ni binti ana marafiki wa kiume watupu. Manake uwezo wa yeye kuhusiana na jinsia ya kwake ni mdogo. Sasa anafikishia ujumbe gani? Anakwambia hivi, hata mi siku utakaponioa nitakuwa rafiki wa mashemeji zangu tu, lakini habari ya mawifi mimi sitakuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu mtu anatangaza uadui na dada zako kabla hata hujaolewa, hujamuoa, kabla hajafika ndani ameshaanza vita. Kwa nini? By nature yeye hana uwezo wa kuhusiana na jinsia ya kike. Kwa hiyo ni vizuri ukatamani, ukatafuta kujua namna ya yeye anavyohusiana na watu. Chunguza ujue anahusiana, mahusiano yake na watu yakoje. Kwa kijana wa kiume pia lazima ujue anahusiana na watu kwa namna gani. Hii itakusaidia sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni nini? Ukipata mtu anayeweza kuhusiana na watu, maana yake hata wewe atahusiana na wewe. Lakini ukikutana na mtu ambaye hawezi kuhusiana na watu, maana yake hata uwezo wa kuhusiana na wewe ni mdogo. Atahusiana na wewe kwa sababu umemchumbia, lakini kuna mahali mkifika mtashindana, kwa sababu by nature hana stamina ya kustahimili, hana uwezo wa kustahimili, hana ile stamina ya kustahimili mahusiano na watu. Mkipishana kidogo yatakufa. Kwa hiyo ni pointi ya msingi sana ambayo watu wengi wanaichukulia kawaida, lakini ina umuhimu sana. Chunguza hali yake ya mahusiano na watu wengine. Je, ana ucheshi ndani yake? Kuna namna anahusiana na watu, anapenda utulivu, ana amani? Kuna namna anashiriki matukio ya watu kijamii? Hii ni nzuri sana, itakusaidia kwa ajili ya familia bora. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine, usiache kufuatilia masomo yangu kupitia YouTube channel ya Samwel Matole. Mungu akubariki sana. Amen.